Tumewasha.
Unajua kwenye swala la kuvaa hapa naomba nieleweke vizuri. Kwenye swala la kuvaa kuna kitu kimoja watu wanabidi wajue. Kuna tofauti kati ya kuvaa na kupendeza. Mtu akwambia hujui kuvaa anakosea. Labda akwambie hujui kupendeza. Kupendeza kunafuatana na rangi ya mtu alivyo. Wenyewe wanaitaga damu. Huyu ana damu ya mavazi, au sio bana? Labda huyu ana damu ya mavazi. Kwa the way anavyovaa ndo anavyopendeza. Anaweza akavaa kitu cha kawaida tu akapendeza. Na kuna handsome boy wengi tu mtaani wanavaa wanapendeza. Au sio bana? Lakini kuna tofauti ya kupendeza na kujua kuvaa. Tofautisha hivyo vitu viwili. Unaweza ukawa unajua kuvaa, unajua vitu vizuri lakini upendezi. Au sio bana? Na kuna mwingine ambaye yeye hajui nguo nzuri, hajui nini, lakini akivaa anapendeza. Kwa Dogo Janja kusema Ray hajui kuvaa, na niliona pia interview yake, sababu Dogo Janja mimi ndugu yangu namjua vizuri. Alisema Ray hajui kuvaa, anaweza kavaa njano toka juu mpaka chini. Watu wanashindwa kujua kitu kimoja. Au sio bana? Mwanzoni wakati mimi natoka toka, nilikuwa bado sijajua kitu kipi uvae na kipi, kitu kipi ni kipi, kipi ni kipi. Au sio bana? Nilikuwa navaa nguo zangu zile mashati ya maua, nachana kitambaa navaa kichwani. Ndio nilikuwa na feel kuvaa hivyo. Pamoja na hivyo kwamba bado nilikuwa nafanya na sijajua kitu gani kina quality gani, kipi kina uzuri gani, hiki kina bei gani, lakini bado nguo ambayo nilikuwa nimevaa mimi kwenye natafuta kiki ndo nguo ziliuzika sana. Au sio bana? Yale mashati ya maua yalikuwa yanaitwa natafuta kiki yale. Au sio bana? Ni kama ambavyo Bushoke alikuwa na mashati yake ya Bushoke, kukawepo kuna viatu vya Alichoki, kulikuwepo kuna sketi za Tentemente, au sio bana? Lakini ukiangalia mtu kama Dogo Janja hana nguo ambayo unasema eti kama amevaa hii inamuonyesha kwamba hii ni nguo anavaga Dogo Janja. Au sio bana? Lakini ukiangalia kama nguo za kwenda tafuta kiki za maua zile, unaona hii nguo alikuwa anavaa Vanny Boy. Yaani mtu akivaa tu shati ya maua afu akikata kitambaa kichwani unajua huyu Vanny Boy. Lakini bado pale nilikuwa sijajua jua sana vitu. Lakini mimi sasa hivi sitaki kusema eti nijisifia, ni kwa sababu mtu mwenye akili huwezi kujisifia mavazi kwenye media. Kuna maendeleo, una nyumba, labda una gari, una viwanja, una biashara zako. Lakini kwa leo acha tu niongee. Mimi nasafiri sana mzee, mimi naenda sehemu nyingi, na sio bana, naona watu wanaovaa. Najua kwamba hichi kitu kimetrend, hakija trend. Najua hichi kitu kina bei, hiki hakina bei. Au sio bana? Ukiangalia hii nilovaa ni Gucci bracelet, au sio bana? Gucci Link bracelet ambayo kaivaa Lil Pump tu, au sio bana, Marekani. Kwa Tanzania hapa ninayo mimi. So uongo na sio kwamba story, ukitafuta ninayo mimi tu Gucci Link. Na pia kuna hizi hapa, hizi Star Ring. Au sio bana? Amevaa Davido, nimeona Jux pia kavaa. Huwezi kumkuta kavaa Dogo Janja. Au sio bana? Nakwambia kitu ambacho ni cha ukweli. Angalia pia kitu kingine, hii hapa Cuban, au sio bana? Cuban Link Chain. Hii hapa unaiona ikubwa, Cuban Link Chain. So hii sio unazozionaga zile, si kavaa nani kavaa nani. Hii Cuban Link Chain hapa nimeona amevaa Diamond, nimeona pia amevaa Jux pia. Ujue namtaja sana Jux kwa sababu Jux anajua kuvaa. Na sio kuvaa, sio kwamba anajua tu kuvaa, anajua vitu gani avae. Ujue kama nilivyokuambia kupendeza, kuna mtu anaweza akavaa nguo akapendeza, lakini hajavaa kitu cha maana. Ni Mungu kamjalia na damu ya nguo. Dogo Janja anaweza akavaa nguo akapendeza, lakini sio anajua kwamba eti kitu gani kizuri. Yeah. Sababu Dogo Janja kwanza ukimfuatilia, angalia hata kwenye page yake. Mimi angalia page yangu. Ukisema yeye alikuwa anavaa full njano, full anavaa full, miaka hiyo, miaka miwili nyuma. Njoo saa hizi. Juzi nimevaa, nikavaa soksi nikaitoa nje ya Gucci. Gucci socks nikaitoa nje. Watu acha ushamba unachomekea socks. Lakini ndo trend, watu hawajui. Au sio bana? Angalia kwenye page yangu mimi kuna nguo navaa ina resemble na Offset. Au sio bana? Kuna nguo navaa ya WIZKID. Angalia nguo ambayo alivaa WIZKID kwenye show yake London. Au sio bana? Kaivaa yeye tu. Zile Palm Angel shining tracksuit. Amevaa Jux, amevaa nani? Amevaa kavaa WIZKID, kavaa Vanny Boy. Nimeivaa Tanga pia. Au sio bana? Ukitaka kuijua Palm Angel, kanaenda kaangalia inauzwa bei gani. Acha Palm Angel hiyo. Nimevaa pia nguo ambayo amevaa Offset kama nilivyokuambia. Kuna nguo amevaa Davido kama za kijeshi lakini zina orange fulani. Au sio bana? Au sio bana? Kuna nguo amevaa. Mimi watu wengi ambao nawaangalia bro, ambao wanavaa.
Kwa Tanzania hapa ukiniambia napendeza kuliko wote hapa, da, hapana. Ni uongo. Ndio maana dogo nani Yankila akasemaje, aseme mwambieni Dogo Janja. Saizi ukikosea kodi utoki kama mzee, unafukuza ulipopanga. Yeah, kwa hiyo kwenye masuala ya mavazi usiongee kitu ambacho ukijui. Au sio bana? Unazoona hizi shades nimevaa, hii ni Versace mzee, unisex. Hii sio Versace tunaikuta eti Versace ya 200,000 sio laki ngapi. Hiyo Versace babu, Versace yenyewe OG. Sitaki kujisifia mbele ya kamera, lakini sipendagi mtu akisema mwanangu mavazi bado. Ukimwangalia yeye sasa vitu alivyovaa, unaona kabisa sasa huyu kavaa kitu gani? Kwa sababu unajua ukiwa msanii, ukienda sehemu, mtu anayejua anajua kwamba huyu kavaa kitu chenyewe. Hata usipopendeza, ila mtu akikuwa anakupa heshima kwamba kwa sababu msanii wanakuangalia umevaa cheni gani, umevaa saa gani, umevaa pete gani, umevaa kiatu gani. Hivyo ndio vitu wanaviangalia na wanaviconsider. Sasa wasanii wengi hawajui. Anaweza akavaa tu nguo yake akapendeza, akasifiwa kwenye comment Instagram, akaona kama yeye anajua kuvaa. Kujua kuvaa ndugu yangu ni kitu kikubwa, sio kidogo kama unavyokiwaza wewe. Au sio bana? Sio kidogo unavyokiwaza wewe. Au watu wengine wanasema ah, mshikaji hajuagi kabisa kuvaa pale Wasafi pale. Hata akina Lavalava wanamshinda kutupia, hata akina Mbosso yani anavaaga utumbo. Kwa sababu nguo ninazovaa mimi hazipo kwenye upeo wa macho yao. Au sio bana? Kuna watu ambao mimi naangalia, Lil Pump, au sio bana, Offset, au sio bana, wakina WIZKID, au sio bana. Hivyo ndo vitu ambavyo hata ukiangalia mimi vitu vyao vina mechi. Utakataa, utasema sio anajisifia mshikaji anashindwa kufanya mziki sasa hivi unaanza kuringa mdogo wetu na vimba. Hakuna. Usimseme mtu wakati vitu huvijui na ufuatilii. Au sio bana? Dogo Janja akavaa cheni yake ambayo anaivaa saizi. Cheni yake alovaa yeye, aliivaa Dully Sykes kwenye wimbo wa Sugar Mami, mama kubwa, ndo anaivaa leo Dogo Janja. Umeelewa? Kwa hiyo ukija kusema eti una uwezo wa kumsema mimi nitamvalisha Rayvanny hajui kuvaa, no, unakuwa unanikosea heshima. Kwa sababu mimi nimeenda sehemu nyingi, naona watu wengi wanavaa vitu tofauti. Yeye mwenyewe alikuwa ananyoa nywele zamani, alikuwa anapiga chini nywele, anapiga low cut. Mimi ndo nikamwambia Janjaro upendezi. Kutokana na kichwa chako kilivyokaa, hizo nywele hazikupendezi. Weka kama vidread hivi. Ndo akaanza kufuga zile nywele. Na mafuta alikuwa anakuja kupaka kwangu mimi. Yeye mwenyewe anajua bwana Dogo Janja, anajua anajitoa fahamu. Lakini leo anakuambia oh, Leo ananiangushaga sana, anaweza kapiga full njano toka juu. Ndo anavaa Wanyamwezi, huwezi kuelewa. Inakuwa ngumu sana kwenye upeo wa macho yako kuielewa. Naonaga mabisho bisho wengine wanakuja na comment, mwanangu wewe kuvaa bado yani. Anaona kuvaa bado kwa sababu mimi vitu nilivyokula yeye havipo kwenye upeo wa macho yake. Hii koti unaiona nimevaa mimi hapa. Hapa nchi hii anayo Harmonize. Nani mwingine amevaa? Sijisifii. Na utakayesema eti Rayvanny unavimba, unaongea, mdogo wangu unajisifia, unaniboa, sikuboi. Najaribu kuwaelekeza hawa wanaosema kwamba huwezi kuvaa. Naweza nikawa sipendezi, lakini usiniambie siwezi kujua vitu vya kuvaa. Najua. Au sio bana? Pamenjo nimevaa mimi na Kidayo. Atokee mwingine alivaa. Zipo Pamenjo watu wanavaa Pamenjo zina vidoti doti, lakini inaitwa Pamenjo Shiny Tracksuit. Ina shine. Kwa hiyo unaweza ukavaa tu isi shine. Ujue kitu ambacho nimeangalia, ili uende sawa na watu wanaokufuatilia, au sio bana? Mimi natumiaga sana message na watu, hiyo kali, hiyo kali, au sio bana? Watu wanaojua vitu. Kwa sababu gani? Ukivaa kitu ambacho wanakivaa wasanii wakubwa, wanavaa watu ambao wanajielewa, anajua kabisa huyu ni msanii. Lakini akikutana na mtu ambaye amevaa nguo ambayo anajua kabisa ni ya kawaida, sio brandi, au sio bana, sio nguo ina trend, mtu anakuona kama raia wa kawaida, anakuona kama unakuwa msanii lakini unaonekana kama teacher, au sio bana? Kwa hiyo unapovaa kitu ambacho mtu anakuwa anakijua, anaona, "Eh bana, umeipata wapi hiyo? Eh bana," hivyo ndo wasanii wanapenda. Kwa mfano mimi wakati nimenunua zile za rose gold necklaces, nilimwona kazi kavaa Jux. Akaniambia, unajua watu wengi wanavaa gold, wanavaa silver, lakini kuna rose gold. Sasa mimi nimechukua hadi pink gold. Na ananiambia, da mwanangu umekomesha, ananipigia simu. Eh bana, Cuban umeipata wapi? Yaani kuna mtu ambaye anajua kitu, anakuwa anajua. Sasa mimi huwa naongea naye, ananiambia bana hiyo kali kama KVKB, ndio watu ambao mimi nadeal nao. Na Dogo Janja alivyoanza kusema anaanza kupendeza ni baada ya kukutana na KVKB. Alimvalisha kwenye video yake ya pili, kuacha My Life. Ah, no. Ilikuacha My Life ile oh na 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 na, kuna hiyo nyimbo yake. Ehe. Ila alofanya Kevi akamvalisha valisha mule. Kwa zile nguo za Kevi na anavyojua jua engo kidogo za picha Dogo Janja, yeye akajiverify kwamba anajua vitu kuvaa. Lakini Dogo Janja kwenye kuvaa anaweza akawa na muonekano wa kupendeza lakini hajui vitu vingi. Huwezi kuvaa cheni ile Ya nani sugar mami. Kiukweli mimi sio mtu wa mavazi kama nilivyokuambia. Mimi navaa ambacho nakiona kizuri, ingawa mtu asiniambie hujui kuvaa, hapo ndagombana naye kwa sababu mimi vitu navijua. Labda vinipendezi tu, hiyo ndakubaliana na wewe. Kwa Harmonize, Harmonize anapendeza sana. Kwanza nywele zake alivyoziweka, bodi lake limekaa alivyo, ni mtu wa kunoga. Mimi Harmonize namkubali. Kuna pia kitu kingine pia Harmonize anavaa vitu vya tofauti. Ana spend money kununua vitu vyake, au sio? Na Harmonize yeye kwa nini kaenda kwenye duka la Gucci, ananitumia vitu, ana nini, ana nini, mara Phil Plain, si vitu gani? Ni kwa sababu Harmonize mimi kuna tukio ambalo tunafanya naye sio muda mrefu. Kwa tutakutana wote mbele ya kamera, au sio bana? So tukutana mbele ya kamera, amekuwa na wasiwasi sana siku hizi. Ana, mwanangu umeikuta wapi hiyo miwani? Bana, umekuta wapi hiyo? Bana, umeiona wapi hiyo? Bana, ana vitu vingi akionaga kwangu anakuwa surprised kwamba anavikuta wapi. Kwa hiyo alikuwa ameenda kule kukomesha kuchukua nguo nyingi kwa sababu anajua tutakutana same location, au sio bana? Kuna tukio linakuja la mimi na Harmonize. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba anakuja kukukalisha. Kwa hiyo ilikuwa katika swala tu la utani kwamba mimi ninazo hizi, mimi ninazo hizi. Sasa yeye ajuage mimi vitu vyangu naagiza wapi, sio nafanyaje, anakuambia kuna tofauti ya Gucci ya Nigeria, sijui Gucci ya wapi na Gucci zenyewe, lakini man, mimi sitaki kuwa muongo wala sitaki kuongopa, au sio bana? Mimi namshukuru Mungu kwenye kila swala langu ambalo miaga nalitakaga huwa nalipata. Au sio bana? Nilikuwa nakazania, nilianzaga na gari yangu nikakazania nataka nipate gari nyingine nikapata. Nataka nipate gari ya pili nikapata. Nataka nifanye hivi, Mungu ananijalia na mashabiki zangu wananisupport. Kwa hiyo nikisema nataka ninunue raba ya bei hii ya Gucci nanunua. Au sio bana? Raba ya Gucci nilovaa hapa kavaa Kidayo kwenye soko. Wewe niambie mwingine nani kaivaa. Kwa hiyo sasa mimi naangalia watu wanaovaa. Au sio bana? Kwa Tanzania hapa kuna Jux, au sio bana? Diamond ananoga pia, au sio bana? Kuna msanii pia mimi napenda sana anavyovaa hata Ben Pol, sababu anajua kitu gani ambacho kina fit mwili wake. Wasanii wengi wanavaa, wakina Chege, wakina wengi wanavaa, lakini wanavaa wanapendeza, ila Dogo Janja yeye anavaa na anaona anavaa kuliko watu wote. Hapo ndo unapokosea. Hawezi kufika. Yaani mimi namtamani sana huyo Harmonize, anavaa sana. Harmonize anajua sana kuvaa.
Ni kweli Gucci zako ni za Kariakoo?
Nani? Nenda Kariakoo kaitafute. Ujue kuna Gucci ambayo ipo Kariakoo, ukienda unaikuta. Kwa mimi nakupa wewe kazi sasa. Vitu ambavyo unaona mimi navivaa, nenda kavitafute afu vione anavivaa mtu mwingine. Au sio bana? Nimekwambia hii ni Gucci Link bracelet. Inauzwa Kariakoo. Kuna hizi star ring, au sio bana? Inauzwa Kariakoo. Kuna hizi vitu vyangu unaviona, hakuna kusema eti kwamba mimi vitu vya Kariakoo obvious navaa. Kwa sababu Kariakoo sio kwamba eti wanauza vitu vya bei rahisi au sio vitu vya Mtanzania kuvaa. Watoto tunavaa, au sio bana? Lakini usiniambie eti kwamba anavaa feki, huyu kavaa. No man. Mimi vitu vyangu nikwambia bei ninazotumia, unaweza usiniamini mbele ya kamera yako. Tunashukuru Mungu tunapata riski, familia zetu zinaishi. Au sio bana? Sababu maisha ni mahesabu. Hata wewe na bilioni 100 leo, ukikosea mahesabu unafeli, unarudi kuwa maskini. Kwa tunashukuru Mungu kwa riski ndogo tunazozipata, familia zetu zinaneemeka. Lakini na sisi wenyewe katika brandi zetu za muziki lazima tujibrand, lazima ufanye video nzuri, lazima uonekane msanii una muonekano mzuri.
Kwa vitu ambavyo mnanunua sadaka mnatoa, lakini.
Of course, kwa nini usitoe sadaka? Lakini sadaka ni kwa ajili ya Mungu. Sio kila sadaka mtu anayoitoa atakuja kuitoa mbele ya macho ya watu, mbele ya kamera. Hapana. Kwa sababu unatoa Mungu. Ndio maana mtu anakuwa blessed. Mtu anashangaa tu, mbona jamaa anafanikiwa sana? Anakuwa anashindwa kujua siri. Ndio vitu kama hivyo. Huwezi ukasema ukaacha kumtegemea Mungu, ukaacha kutoa sadaka, ufanye mambo mengine. So hivyo vitu vinafanyika, lakini huwezi kwa kila kitu utakifanya mbele ya kamera. Harmonize ajipange, kwa sababu mimi na vitu konki. Kama ulivyoona watu wangu nao angalia vitu vyangu ni konki. Yeye mwenyewe Harmonize anajua Rayvanny vitu vyake konki. Kwa hiyo tutakutana location, kamera zitawaka, yeye mwenyewe atapata kujua ukweli wa mambo. Ajipange tu na Gucci zake. Ya, ujue sisi wote waga tunachekiwa kwenye group, kwenye nini. Bwana leo kuna tukio hili, kuna tukio hili. So ukiona huyu kamisi, huyu kafanyaje, ni masuala ya uongozi sana. Labda nikopo Diamond hapa, Bob Tale angeweza kuongea sana, lakini Mavoko yupo, wewe mwenyewe unamuona Wasafi kila siku yupo, anakuja, ana join kwenye vitu, lakini yeye kutokuwepo ile siku sikujua sababu ambazo zipo au vitu ambavyo vinaendelea. Ni yeye na uongozi, kitu ambacho mimi siwezi kukiongea sana kwa sababu mimi Mavoko ni mwanangu, tunachat, tunaongea, tunarekodi ngoma zetu, mambo mengine yanaendelea. So vitu vingine kama yeye hakuwepo wale mimi sikujua ni kwa sababu gani, labda mpaka niulize.
Tumewasha.